Kuna rafiki yangu mmoja ambaye yeye alikuwa form 2, mimi nilikuwa form 1. Sasa yeye kila baada ya chakula cha mchana alikuwa akiniomba tuende tukajifunze mziki. Yeye alikuwa ni mtaalamu tayari, anacheza kinanda vizuri sana.
Mm. Mm. Wakati huo seminari kuna madarasa ya muziki ambayo yapo.
Hakukuwa na madarasa.
Eh.
Hakukuwa na madarasa ya mziki, ila tulikuwa kwenye kwaya, tulikuwa tunaimba pamoja ile kwaya ya seminari.
Mm. Hapo mkiwa form 1.
Mimi nikiwa form 1 na huyo rafiki yangu yuko form 2.
Okay.
Sasa yeye alikuwa tayari mtaalamu wa kucheza kinanda.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kila siku baada ya chakula cha mchana shuleni alikuwa ananiomba nimsindikize.
Mm. Mm.
Alikuwa anataka kunifundisha kwa kweli kinanda.
Mm. Wakati huo interest wewe ipo au haipo?
Nilikuwa sina interest kabisa wakati ule, nilikuwa napenda zaidi mpira.
Mm. Ah, okay, ulikuwa na sakata boli.
Nilikuwa napenda mpira zaidi wakati ule.
Ndiyo.
Lakini kwa kupitia yeye
Mm.
akanivuta kila mara, anasema basi kama hutaki kujifunza wala unisindikize tu nikacheze dakika 10 afu tuendelee na shughuli nyingine.
Mm. Mm.
Basi nikawa namsindikiza, nimemsindikiza karibu wiki nzima na namuona tu anacheza anacheza.
Mm. Na ufutii chochote yani.
Wala nilikuwa nimeona ni jambo gumu, yani ni kazi ngumu sana kucheza vitu hivi.
Mm. Ah. Inakuwaje vinalia mabata tu haya.
Vidole utavipitia, yani inakuwa kwaje vidole viwe laini mpaka ucheze wimbo?
Eh. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nilijua sitaweza, yeye mwenzangu alikuwa anaweza, basi nilikuwa namsindikiza tu, namsikiliza, akimaliza tunaondoka.
Eh. Mm. Mm.
Lakini baada ya wiki moja ni kama sasa alinilazimisha kwamba hebu sasa na wewe jaribu.
Mm. Mpige hapo. Eh.
Sasa nitajaribu vipi wakati mimi siwezi? Nitajaribu vipi wakati mimi siwezi?
Ndiyo.
Kasema wewe kaa hapo, mimi nitakuelekeza.
Eh.
Basi nikakaa, akaanza kunielekeza do re mi fa sol la si do, do re mi fa sol la si do kwa kucheza kwenye kinanda.
Mm. Kwa kucheza kidole kimoja kimoja.
Ehe. Na kwa kanifanyia hivyo dakika 3-4, baadaye akaniambia gosa do mi so, do mi so, do do mi so. Sasa so mi do, so mi do, ananipeleka peleka yeye mpaka nikaona mbona kama kuna utamu, mbona kama kuna utamu fulani hivi.
Mm. Kwa bata ni moja moja. Eh. Kama inakubali.
Do re mi fa sol la si do, ananifundisha na kwa kucheza.
Eh.
Basi baadaye ananichanganyia zile do mi so do do so mi do, nikicheza nakuta inakubali, na nikaona mbona inakuwa tamu.
Mm. Mm. Mido. Eh. Ah, ukaanza kuvutiwa. Eh.
Basi ndipo nilipoanza sasa kujisikia utamu, ala, kumbe hiki kitu kinawezekana na kinaleta uzuri fulani.
Eh. Kumbe ni kizuri. Mm. Mm.
Kwa hiyo toka pale sasa nikamwomba basi anifundishe noti, anifundishe nota kwanza zile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa tunafanya kozi ya nota kwanza, zile nota zenyewe kama mwezi mzima hivi.
Mm.
Baadaye
Hapo kinanda hamjashika, mmeachana nacho. Eh.
kanifundisha kwanza nota mwezi mzima.
Mm.
Baadaye ndio akaja kunipa vipisi vifupi vifupi vya nota nicheze.
Mm.
Basi nikawa najaribu kufanyia mazoezi baada ya kuzijua zile nota, navifanyia mazoezi vipande vifupi tu vya nyimbo.
Eh. Mm.
Nikakuta mziki mzuri sana unatoka.
Mzuri sana ukasema, ah, kumbe inawezekana.
Nikasema hapana, sasa hapa ni lazima niwekeze.
Eh, ndiyo.
Kwa hiyo nikawa najitolea muda wangu sasa, badala yeye kunihimiza twende, baada ya chakula cha mchana tu namuhimiza yeye twende akanifundishe.
Mm. Wewe ndio unamwambia twende.
Kwa hiyo basi tukafanya hivyo muda mrefu, yani katika kipindi cha hata miezi 6 ikupita nikawa tayari najua kucheza kinanda.
Eh. Mm. Umeshajua. Eh, sio hongera sana baba.
Kwa hiyo mpaka nikafika form 2, form 3 tayari nikawa nacheza.
Mm. Mm.
Na kila nikirudi kwenye jumuiya yangu ya Wasalvatoriani sasa ndio nikawa kama ndio mwanamuziki ambaye najua hata kucheza kinanda.
Eh. Mm. Mm. Pale shuleni mlikuwa na kwaya ya seminari ambao huwa mnahudumu kwenye maadhimisho.
Tulikuwa na kwaya ya seminari. Ndio, kila siku sisi ndio tulikuwa tuna, mimi na huyo rafiki yangu ambaye alikuwa abate wa Benediktini kule Mvimwa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa yuko Afrika Kusini.
Ndiyo.
Anaitwa Abate Ndomba. Huyu ndiye aliyenifundisha mimi, Abate Ndomba.
Mm.
Kwa hiyo sitamsahau katika maisha yangu kwa sababu alinilazimisha mpaka nikaweza kutambua kipaji changu na nikawa sasa ninakitumia vizuri.
Mm. Eh. Yes, nafikiri ilikuwa mipango ya Mungu. Mungu alimtumia kukuvuta.
Yeah. Ndio.
Hongera sana baba.